La ubingwa ndio umesema bado.
Lakini hapo
Yaani hapa utamu upo kwenye ubingwa na kushuka daraja.
pia hapo kuna nafasi kubwa sana ya pia kumpongeza Singida United kurudi shirikisho kwa mara pili mfululizo. Yaani anaweza akiingia kwa mara tatu ataingia kwenye timu kubwa ile Big Four za Tanzania, sababu hii nafasi ya nne imekuwa ya yoyote anakuja. Mashujaa za kakaa, Coastal za kakaa, KMC za kakaa, lakini yeye ajisimika mara ya pili sasa, mara ya pili.
Kaka. Lakini kwa saizi kama maintain.
Kwa hiyo maana yake kama mara ya tatu, maana yake itakuwa sasa katika timu kubwa za Tanzania naye ataingia rasmi sasa.
Na by the way, hata kwa kushiriki mara mbili ndio timu pekee nje ya Simba, Yanga na Azam ambayo imewahi kufanya hivyo, kushiriki mara mbili mfululizo back to back.
Back to back. KMC kafanya mara moja.
KMC mara moja, Namungo mara moja, Thierry Timana Namungo kafanya mara moja, Mtibwa mara moja, Coastal Union mara moja, Geita, yes.
Chini ya kocha nani? Thierry Chimana. Mtibwa naye kafanya mara moja. Sahihi. Mwingine nani? Coast Geita, alikuwa ni Geita chini ya Fred Minziro.
Geita alikuwa chini ya Fred Felix Minziro kafanya hivyo mara moja.
Geita. Biashara ushiriki?
Biashara alishiriki, yes, yeah, mara moja.
Shiriki. Kwa hiyo ni mara moja moja. Kwa hiyo Singida
Basi mi binafsi yangu, yani bila kinyongo sisemi kama ni ndugu yake nani kushika nafasi ya pili, nafasi ya nne.
Ya nne.
Mi binafsi kama shabiki nampongeza Singida.
Okay, wewe ambao unatizama TV na YouTube wana utaona msimamo hapo of course unapita kwa namna ambavyo msimamo ulivyo kwenye mechi mbili zilizosalia kwenye kushuka daraja pamoja na kucheza playoff kule chini. Na kwenye kushuka daraja pale Mtibwa Sugar ana alama 27, Mbeya City yeye ana alama 28 baada ya ushindi jana. Prison ana alama 26, KMC ana alama 9 katika mechi 28, wastani mbovu zaidi kwenye ligi kwa hivi karibuni kunako ushindani ambao tunauzungumzia. Inawezekana mechi 28 umeokota alama 9. Bwana Kassim Mloloma,
Ndio.
mechi 8 mfululizo Simba anashinda. Na ikitokea mechi mbili zinazosalia hizo akashinda, zitakuwa mechi ngapi? 10 mfululizo. Unashinda mechi 10 mfululizo na hauchukui ubingwa wa ligi kuu. Unakubaliana kwamba ubingwa uliupoteza tarehe 3 Mei, Meja Jenerali Isamuhyo.
Ya, naamini hicho kitu kwa sababu nisiposema naamini nitakuwa ni mjinga. Kwa sababu gani? Msemaji wangu mwenyewe aliongea endapo tukimkosa Yanga raundi hii hakuna mtu yeyote atakayemzuia Yanga. Hiyo kauli nafikiri unaikumbuka vizuri. Sasa ile kauli Ahmed Ally aliongea kipindi kile tuliidharau, tuliona kama tu ya kiushindani ushindani, lakini ukizama katika mpira wa Tanzania unaelewa sana ile kauli.
Ya kawaida.
Na mimi nilisema muelewe sana mtu anachokiongea. Leo hii baada kama mechi 5 zilizobakia aliongea hakuna nani yoyote ambaye ataweza kuzuia Yanga, sio Azam, sio nani, sio nani. Lakini mashabiki wote sisi tuliweka nguvu kwa Azam tukiamini kwa Azam atafanyaje? Atamfunga Yanga. Na mimi nakuashia kitu kimoja. Hawa Azam tuliwaamini sisi hawa. Kama light ile mechi ingekuwa ina wiki moja mbele kwamba anacheza leo Jumamosi na Jumamosi hii, Azam kwa kufa zote mbili kwa Yanga
Na kwa unaamini Yanga kuna sehemu aliamua alegeze ile wekeze nguvu sehemu nyingine?
kule nani, na ndio maana alikuwa anaweza kumrudishia yale magoli.
Okay, anafungwa na anarudi.
Alikuwa anamuonyesha uwezo kwa mimi na uwezo kupata goli kwako. Yaani ndani kwa dakika hizo alikuwa anataka yeye. Na mimi nilikwambia kwamba Yanga ni mwakubali, Yanga ni wanaume. Sababu kwa kupiga goli anarudisha. Yaani ndani ya kadhaa.
Lakini hii si ndo si baadhi yenu nyinyi mnaamini kwamba Yanga angetangulia kufunga.
Lakini ile mechi kama light Yanga angetangulia kumfunga Azam, ilikuwa imeisha game. Na amekuonyesha jana kamfunga Azam na kampiga kwa mpira mwingi. Kampiga kwa mpira mwingi, maana yake Yanga kajidhihirishia kwamba ana uwezo wa kuchukua ile kombe kwa vile anavyotaka yeye.
Kwa hiyo bado
Yaani Yanga kufungwa itokee bahati mbaya tu kama Dodoma Jiji alivyo surprise. Na maana mimi hapa kuchukua Okelo ile man of the match, mimi binafsi sikupenda.
fluku.
Hata angechukua Chama singependa. Mimi kwa nataka man of the match awe nani yule Shentembo.
Shentembo, Waziri Junior
Ndo Tanzania pekee mtu aliyemfunga Yanga, aliwalaza Yanga na viatu.
Ni mchezaji bora wa mwezi.
Mchezaji bora mwezi.
Mchezaji bora wa mwezi, sio man of the match.
Hakuna mtu aliyefanya hicho kitu.
aliyefanya hiyo kitu.
Hakuna mtu aliyefanya hicho kitu kumfunga Yanga. Kumfunga Yanga sio kitu kidogo. Tanzania hakuna mtu yoyote, forward yoyote.
Lakini story si kwamba Yanga ameshuka kiwango. Wewe hizo nguvu unazipata kutoka wapi kwanza?
Nani alikwambia hicho? Ni wachambuzi wa Tanzania nakwambia Yanga ameshuka kiwango. Yanga akiingia uwanjani inakuwa ni timu nyingine kabisa. Labda lingine kabisa. Yanga mbovu, Yanga mbovu akiingia uwanjani unashangaa. Wanakupiga na bovu wao na mpira mwingi.
Wanaondoka na matokeo.
Unajiuliza Yanga mbovu, Yanga mbovu kupitia wapi?
Takwimu zinawabeba.
Yanga mbovu vipi?
Kasimu, mnatuonea wachambuzi Kasimu.
Timu wachambuzi wote ndo hao hawa
Mnatuonea wachambuzi.
Kina Wakanda.
machawa wanatuumiza Simba. Yaani wao sio tutia imani kwamba watu kama wagonjwa, kwamba unapona ndio hawa. Yanga mbovu, Yanga mbovu, mwisho wa siku Yanga zidi kwenda tu.
Wanaenda yeye.
Watuumiza.
Kwa hiyo kifupi kwenye takwimu hizi naweza nikakuelewa.
Umeona? Takwimu angalia.
Anaongoza msimamo.
Anaongoza.
Amefunga magoli mengi ya of course goli 65 kuliko timu yoyote.
Karuhusu goli chache kuliko timu yoyote, goli 9.
Sasa hapo mnakuongeza kitu kingine hapo.
Kashinda mechi nyingi kuliko timu yoyote, mechi 21.
Nakuongeza kingine hapo. Waliongea siku moja Diarra shambuliwi.
Jana tumeona.
Sio jana tu. Angalia mechi tano zilizopita hizi. Kila mechi ukuta Yanga unavunjika, Diarra baki mmoja kwa mmoja na bado anafanya save. Kwanza mechi ya Dodoma, kwa mechi ya nani hiyo walipata nani, akaokoa mechi gani Yanga waliocheza hii na nani?
Hawa
Mechi zao ya natakuja matukio kabisa.
Ya juzi, maana hapa katikati ana Fountain, ana Mashujaa, ana Namungo.
Ya Fountain Gate. Fountain Gate ile dakika 5 tu kaenda kutoa ngoma kwenye kona. Ile shoot ya nguvu ile.
Sahi ya Fountain yeye anafanya.
Save 4. Save 4 kwa mechi ya Fountain Gate. Hatutegemea Fountain Gate kwa kiwango kile.
Kwa hiyo wale wanao
Mechi na Azam jana. Save 4 ambazo ni goli clear katoa kama Diarra.
ambazo kazifanya zote. Kuna wakati namuona Faisal anaenda anauliza hivi wewe binadamu ama?
Ukiondoa ukuta. Sasa unasema oh Diarra shambuliwi. Diarra shambuliwi. Mimi nakwambia Yanga toka ondoke Jobu ndio malalamiko unasikia. Yanga mbovu, Yanga mbovu.
Kwa hiyo kwa kauli yako Yanga wewe unamweka kama ni marking scheme kwa timu nyingine kwa ajili ya kujijenga kwa washindani.
Yaani ni hivi. Ili uwe bingwa mfunge Yanga.
Na ili uwe bora
Yaani ujifanishe na Yanga. Ni maana sisi wenyewe tunafanya usajili lakini tunaangalia usajili wetu saizi, je, tunaweza kumfunga huyu mtu?
Yanga,
Sisi tumeshindwa kumfunga Yanga msimu huu. Ndio maana ndio pointi zetu tunazotumiza sisi.
Maana mngefanikiwa kumfunga hizo mechi mbili alama 6.
Hii kwa tayari tushakaa juu. Tushakaa juu vizuri tu.
Na hii kauli ambayo ameongea Kasim ni kauli ambayo nimekuwa nikiongea mara nyingi sana kwamba kinachomtenganisha Simba na ubingwa ni kumfunga Yanga.
Okay, kwenye basi
Siku Simba aliyomfunga Yanga ndio siku Simba alibeba ubingwa kwenye kombe la Muungano.
na Muungano
Kamfunga tu Yanga kabeba ubingwa, lakini ngao za jamii Simba anaingia mechi ya mwisho na Yanga atafungwa na Yanga.
kapigwa
Ligi ya msimu uliopita Simba alikosa ubingwa kwa sababu alifungwa na Yanga.
kuamua matokeo ya ubingwa na Yanga.
Sijui kuna kwaga kuna makombe ya sijui ya CRDB, of course labda hapa kwa sababu hawajakutana kwenye siku za hivi karibuni tangu Yanga muondoe Simba kwenye nusu finali. Lakini kiukubwa zaidi kwenye matukio ya ligi, kwa alama ambazo Yanga alikuwa anadondosha kwa wapinzani wengine, alama ambazo Simba alikuwa anadondosha kwa wapinzani wengine, Simba alikuwa akimfunga tu Yanga na kwa bingwa. Mfano msimu uliopita Yanga ilidondosha alama 8 msimu mzima, lakini Simba ilidondosha alama takriban 11.
Ndio 11.
Yes. Katika alama 11 ambazo Simba ilidondosha, 6 alizidondosha kwa timu moja, Yanga. It means Simba angerecover zile points za Yanga, sasa hivi tungekuwa tunazungumza Simba bingwa. Kwa hiyo msimu huu ametuonyesha hicho kwamba siku aliyomfunga Yanga kawa bingwa.
Yes.
Kinachomtofautisha sasa hivi yeye na Yanga ni kutomfunga Yanga Africa.
Na Yanga. Kwa mazingira hayo sasa, Kasim Loloma, ni kama hizi mechi zilizosalia za mwisho au kina KMC, Singida, inabidi mkamilishe ratiba, mwekeze nguvu kwenye kombe la TFF, ama bado mnaamini chochote kinaweza katokea kwenye mechi mbili za Yanga, TRA na JKTS?
Ya kule ni finali. Ya ile ni finali na tuko na Azam na ameshatangaza mchezo wa Pemba na tarehe 4.
Yes, tarehe 4 mwezi wa 7
Ya mwezi wa 7 kesho kutwa tunafikiri baada ya wiki mbili tu tunakutana nao. Lakini pia Azam kwa fitna za Kitanzania, Yanga unaona Yanga hii. Saizi Yanga wote ni Azam.
wametangaza jana.
Yanga ni Azam. Kwa hiyo maana mechi inaenda kuwa ngumu hapo. Na pia hata kwenye ligi pia. Muone bado mimi sijakata tamaa bado. Sijakata tamaa bado sababu naamini mpira unadunda. Matokeo ni wakati wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Mtu anafungwa na timu yoyote, nyakati yoyote. Inawezekana hata huyu mpinzani kuja kesho na Yanga ambaye anacheza na TRA, KMC hapo akatushangaza.
TRA. Kwa hiyo Simba amewekeza nguvu kwa TRA tena.
Akatushangaza. Yaani sisi saa hizi ni kama ganga kienyeji. Umeona? Tunaondoka na yoyote mbele yetu yani. Yoyote mpaka dudu la mwisho. Umeona? Mpaka dudu la mwisho. Lakini pia kwa sasa upigia sasa hivi sio TRA tena. Kwa tunaangalia Singida, sisi wenyewe Singida tutabiti naye.
Unaamini kwenye hiyo mechi ubingwa unaweza kaamuliwa tarehe 27 Simba dhidi ya Singida, Meja Jenerali Isamuhyo?
Mechi ya Singida
Maana naambiwa KMC mmefukuzwa tena.
hajafukuzwa, tumepisha kwa sababu si tunatumia kiwanja kimoja.
Hamjafukuzwa? Kiwanja kimoja kingine.
Hajafukuzwa.
Wote simpo nyumbani, Yanga iko nyumbani, huko nyumbani.
Sasa utacheza tunataka muda mmoja.
Mbona mmerudi kule? Si mlisema mnaondoka mtaka muda mmoja.
Tutacheza muda mmoja. Itakuwa Yanga za Zanzibar.
Hamjafukuzwa kweli?
Itakuwa Yanga aende Zanzibar. Kwa nini kwa KMC?
Sasa si mngemwambia bakia kule kule?
Simemkuta.
Sasa yeye itakuwa yeye abaki Zanzibar. Na hiyo sababu wale wote wa KMC. Basi mwache arudi.
Possibility ya kuamua ubingwa kwenye hiyo mechi unaiona?
Yeah. Singida mtu wa 4 kwenye ligi.
Kwenye ligi, msimamo huo.
Yani sio mtu mdogo. Kwa hiyo manake na yeye ana maamuzi. Na yeye katika mafuadi kwa mchezaji wake mmoja pia magoli 14. Manake ana wafungaji.
Mosi ndo
Tusimdharau. Yeye anaweza kuja kama sisi tunavyokwenda. Kwa Kwenye mechi ya kwanza tuliwafunga kwa maamuzi magumu, pasi la Chama ndio limeamua matokeo.
Magumu. Matokeo, yes.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi pia unao watu kuja kama vile watajua jamani, hao tuwakamata vizuri na mechi ya kwanza refa alifungiwa kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo tukaonyeshe uwezo wetu.
Silva, mpaka hapa tulipofikia ni kama matumaini yamekuwepa sasa kwa Yanga kwamba huu msimu bwana, possibility ninyi kwa mabingwa ni kubwa sana. Maana jana viongozi wenu wanasema msifanye sherehe, mtafanya sherehe tarehe 30 mechi ya mwisho na JKT.
Ndio. Ndio. Yeah.
KMC mnacheza na TRA.
Ndio.
Isamuyo Simba anacheza na Singida.
Ndio.
Inawezekana mkatangaza ubingwa hiyo siku.
Yeah, inawezekana tukatangaza siku hiyo ubingwa ya.
Inawezekana.
Kwa sababu KMC na Simba ni dabi nyingine.
Mechi ya KMC ya mwisho Singida.
Singida na Simba ni dabi.
Ni dabi nyingine.
Kwa sababu Singida sasa hivi kama alivyokuambia brother kwamba ameshaingia katika top 4. Mara ya pili mfululizo anaenda shirikisho. Ina maana sasa hivi anacheza na Simba na tunajua moto wa Singida, tusijitoe ufahamu. Yule bwana mdogo si ndio Mosi si nani yule jamaa kachachuka kweli kweli, unajua.
Mosi Ndumo, yes. Kachachuka, yes. Yeah.
Yule jamaa anadumbukiza kamba. Mimi naona yule Rushaina ukimtisha amelala, yule anadumbukiza kamba.